Kuwa na nyinyi tena kwenye ibada hii ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao hawakuwepo ibada ya kwanza, majina yangu naitwa Mwalimu Timotheo Dickson Sugule. Mimi ni mkazi na mwenyeji wa Dodoma. Jambo la pili, ninatumia nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa neema hii aliyonipatia kibali kuwepo hapa na kushirikisha neno lake kwa kanisa lake. Na jambo la mwisho, ninatumia nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu Askofu Daima Amos Kabogo ambaye hayupo hapa. Kwa neema yake na kibali chake niko hapa. Ni baba yangu, ni baba yetu sote. Lakini pia kwa ajili ya mama, Mungu akubariki sana mama. Ninawashukuru sana kwa nafasi na kibali na upendo. Zaidi sana utanifikishia shukrani zangu kwa baba atakaporejea.
Amen.
Wangapi wana amani?
Amen.
Wangapi wana kalamu na daftari? Andika ujumbe huu ambao tulianza nao asubuhi: kukutana na Mungu kibinafsi, hatua muhimu kwenye safari ya kuyaelekea mambo makuu. Kukutana na Mungu kibinafsi, hatua muhimu kwenye safari ya kuyaelekea mambo makuu. Pamoja na mambo mengine, nimefurahi leo nimefika hapa, nimekutana na simama tuone. Nimekutana na this man of God. Huyu ndugu alinipa, simame huku, speaker zinawazinga wengine hawakuoni. Nataka nimseme kidogo. Haleluya. Huyu bwana alinipokea Lindi Sekondari 2013.
Amen.
Yeye alikuwa form 6, mimi nilikuwa form 5.
Amen. Amen.
Tutaongea mengi, lakini nimefurahi kumuona, nimejisikia vizuri.
Amen.
Barikiwe sana Bwana Geoffrey. Haleluya.
Amen.
Mungu anao watu wazuri kwa kweli. Sikudhani kama tunaweza kuonana tena, lakini tumeonana, nimejisikia vizuri.
Amen.
Sasa tuendelee na neno la Bwana. Lengo la ujumbe huu nilisema asubuhi ni malengo mawili. La kwanza, kukuonesha namna mbalimbali unazoweza kuzitumia ili kukutana na Mungu kibinafsi. Lakini lengo la pili ni kukuonesha wajibu unaofanywa na kukutana na Mungu kibinafsi kwenye safari ya kuelekea mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kwanza ni kukuonesha namna mbalimbali unazoweza kutumia ili kukutana na Mungu kibinafsi. Na lengo la pili ni kukuonesha wajibu unaofanywa na kukutana na Mungu kibinafsi kwenye safari ya kuyaelekea mambo makuu. Ni mambo ambayo Mungu amekuandalia uwe nayo ukiwa hapa usoni pa nchi. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, Biblia inasema kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu kwa mfano wake, tutende matendo mema ambayo tokea zamani Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuishi kwetu duniani, Mungu alishatengeneza tayari mambo ambayo tutayaendea na tutayafanya tukiwa hapa duniani. Bwana, kwa sababu ya kuumbwa kwao hawakudumu katika njia ya Bwana. Sasa tunataka tuyapate hayo mambo makuu, halafu tukiisha kuyapata tuwe na nafasi ya kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Swali la Mtume Paulo Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hilo ndilo jambo tulikuwa tunaweka msingi. Sasa nilipozungumza asubuhi nilisema kukutana na Mungu kibinafsi ni kitendo cha kukutana na udhihirisho wa uwepo wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Unakutana na udhihirisho wa uwepo wa Mungu kwa jinsi ya mwili, kiasi ambacho unaweza ukaamini ya kwamba katika jambo hili kuna Mungu.
Katika mtu huyu kuna Mungu, katika mahali hapa kuna Mungu, katika kanisa hili kuna Mungu. Inawezekana unasali kwa sababu ni Jumapili na kwa sababu hii ni nyumba ya Bwana, au hili kanisa ni kanisa la ndugu yako au ni rafiki yako, au ni kanisa ambalo umeelekezwa, ukifika Dodoma sali mahali fulani. Lakini lazima ifike siku ambayo Mungu atakutana na wewe kibinafsi ili ujue kwamba kanisa hili kuna Mungu na mtumishi wa mahali hapa ana Mungu. Mungu anaitafuta hiyo nafasi ya kukutana na wewe kibinafsi. Labda tunapoelekea kwenye hii sehemu ya pili ya kuwasilisha ujumbe, nimekwambia mimi ni mwalimu kwa taaluma. Kwenye kufundisha kwetu, wakati mwingine tunakutana na madarasa ambayo kuna mkondo A na mkondo B, alafu kipindi kipo siku ile ile. Sasa ukiingia mkondo A ukafundisha, ukimaliza baadaye unatakiwa uingie mkondo B, mambo mawili yanaweza yakatokea. Cha kwanza, ufanisi. Unaweza ukakuta ulivyofundisha ulikoingia mara ya kwanza ufanisi utashuka au unaweza ukaongezeka. Jambo la pili ni zile faida au manufaa ya kufundisha. Unaweza ukakuta mkondo A ukanufaika zaidi kuliko mkondo B, lakini kitu ni kile kile. Kwa hiyo sijui sasa kati ya waliofundishwa asubuhi na wa sasa hivi ni akina nani watanufaika, lakini ukubali kwamba hata mchana huu Bwana ana neno na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anataka kusema na maisha yako, na Mungu anataka akutane na wewe kibinafsi, na inawezekana ambaye kukutana na wewe kibinafsi, lakini Mungu bado hajaridhika, angependa tena na tena na tena. Kasome habari za Adamu, binadamu wa kwanza kabisa. Biblia inasema kila jioni, yani adhuhuri, baada ya jua kupunga, Mungu alikuwa anakuja bustanini, anakutana nao. Mungu anapenda ile tunapokutana naye kibinafsi. Niongeze kitu cha pili kwenye utangulizi huo nao jaribu kuweka kulingana na vile ninavyosikia kutoka rohoni. Mungu anasema hivi, kwake mahusiano binafsi na Mungu ni bora kuliko chochote. Unanisikia ninachosema? Tuna watu wengi ambao wanakuja kanisani kwa sababu ameona msichana mzuri anataka amuoe, na anajiunga hadi kikundi cha kusifu na kuabudu kwa sababu na yeye ni mtu wa kusifu na kuabudu. Anafanya kama Mtume Paulo kwa Wayahudi, na alijifanya kama Myahudi ili niwapate kirahisi, si ndio? Kwa watu wa mataifa nalijifanya kama mtu wa mataifa ili niwapate kirahisi. Unafikiri namna rahisi ya kumpata mwimbaji ili umuoe ni ipi? Si unajua inawe kikundi cha kusifu na kuabudu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Lakini kuna mwingine amesikia kwamba kuna mshirika alikuwa anasali hapa, akaombewa, alipoombewa akapata kazi, naye anatafuta kazi. Kwa anafanyaje? Anakuja kanisani ili naye aombewe apate kazi. Kwa hiyo katika kawaida ya binadamu wetu ni rahisi sana kuhusiana na Mungu kwa sababu ya mahitaji yetu, na wala si vibaya. Biblia inasema haja za mioyo yenu na zijulikane na Mungu. Si vibaya Mungu kujua kwamba unahitaji kujenga nyumba, unahitaji kiwanja, unahitaji uponyaji, unahitaji kupandishwa cheo kazini, wala sio jambo baya. Si jambo baya. Kasome habari za Yesu Kristo na wanafunzi wake. Walimfuata wale wawili ndugu na mama yao wakamweleza, tunamsikia huyu bwana anasema ataondoka hivi karibuni, twende sasa ukatuombee namna tupate nafasi. Yule mama akaenda na watoto wake akasema, naomba watoto wangu hawa kama ikiwezekana, mmoja aketi mkono wa kuume mwingine wa kulia. Kwani Yesu alikataa lile jambo? Alisema wana kiburi cha kujiinua? Kwa hiyo kutamani kufika mahali ambapo unadhani kwamba patamtukuza Mungu si jambo baya, lakini mahusiano yako na Mungu ni bora zaidi kuliko hapo unapopatamani. Kwa hiyo Mungu anataka kukutana nawe kibinafsi, ili utakapofika pale ambapo ama nafsi yako inatamani au Mungu amekuandalia, kwa sababu hapo ni bora zaidi kuliko pale unapotamani, uwe na nafasi ya kuishi vizuri na Mungu ukiwa duniani na baada ya hapo uzima wa milele. Sema amen.
Amen.
Baada ya utangulizi huo, tupate nafasi ya kuona namna mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia Kukutana na Mungu kibinafsi kwa historia ya Biblia na kwa watu mbalimbali tunaowasoma. So nitakwenda haraka kidogo kwa sababu tulishazipitia. Nitamwomba Mungu akusaidie kuzipitia wewe binafsi, lakini nataka nipate nafasi ya kukuonyesha kile ambacho ukishakutana na Mungu kibinafsi kinafanyika ili kukufanya ufike kwenye mambo makuu. Kwa sababu kuna watu hawafiki si kwa sababu Mungu hakukusudia, ni kwa sababu kuna vitu havikufanyika katika ubinadamu wao ili Mungu awe na sababu ya kufanya vitu. Asubuhi nimekupa mfano. Kama ukipokea mshahara, nitakupa mfano ambao ni halisi. Kama ukipokea mshahara wa 350,000, siku haiwezi kuisha mpaka ukatoe hiyo hela benki, na siku hiyo haiwezi kuisha mpaka upite machinga. Unasema mimi sipendi kukaa na mshahara, nikaa na mshahara lote naweza likatokea bwana. Yaani 350,000 na kunyanyua nyumbani mpaka uende machinga, mpaka uende sokoni. Yaani huwezi kutulia na 350,000 mpaka kesho kuche. Upange walau bajeti, ufanye maamuzi yaliyotulia. Siku hiyo hiyo haishi mpaka uende mjini. Mimi nakuuliza swali, Mungu akikupandisha cheo au akakubadilishia kazi ukaanza kulipwa milioni 2 tu, milioni hizi 2 tu, maisha yatakuwaje? Unaweza ukafikiri ninachofikiri, si ni sawa? Kwa hiyo Mungu atataka mkutane binafsi. Mtakapokutana na Mungu binafsi, pamoja na mambo mengine nitakuonyesha kwenye nukuu alizoniandalia Roho Mtakatifu, atakugeuza uwe mtu mwingine ili ule ubinadamu wako uishi, uweze kuongozwa na Roho wa Mungu. Maandiko yanasema, maana wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Utende sawasawa na mapenzi ya Bwana. Sema amen. Hujageuza, hutaweza. Kwa hiyo asubuhi nilikuonyesha, na hapa nataka nizipitie kwa uchache namna kadhaa. Ya kwanza inaitwa njia ya sadaka na shukrani kwa moyo wa kupenda. Hiyo ni namna mojawapo ya Mungu kukutana na watu wake. Unawezaje kukutana na Mungu kibinafsi? Ni kwa njia ya kumtolea Mungu sadaka kwa moyo wa shukrani na kwa moyo wa kupenda. Hebu angalia hili andiko hapa, nalisikia Roho Mtakatifu anataka tulisome. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 22 anasema hivi: yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu. Mungu anafanya vitu vingi katika maisha yako, lakini wewe unamsahau Mungu. Mungu anakuinua kazini, unadhani kwamba wewe umeinuliwa kazini kwa sababu unafanya kazi kwa bidii. Mungu anakupa maisha, wewe unadhani kwa sababu unasoma au ulisoma na una degree. Anasema yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni asipatikane mwenye kuwaponya. Mstari unaofuata unasemaje? Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, halafu naye autengenezaye mwenendo wake itamuonyesha wokovu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anapenda moyo unaomtolea sadaka kwa shukrani na kwa kupenda. Musa alipoanza kujenga hekalu, Mungu alimwambia aongee na wana wa Israeli. Anasema mtu yule ambaye moyo wake wampa kupenda, huyu utatoa kwake sadaka yangu. Kumbe si yangu, ni ya Mungu. Halafu ameiweka kwangu, halafu mimi ndio nayemtolea. Ninapotoa sitoi kwa mchungaji, natoa kwa Mungu. Lakini Mungu anaichukua sadaka yangu kupitia mchungaji na atanibariki kupitia mchungaji. Ni unyenyekevu kujua kwamba Mungu atatumia watu kuinua watu. Ni ufahamu wa kimungu kabisa kujua kwamba ili ufike kule Mungu anakokupeleka atatumia mtu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa sikutaka kuongea sana kuhusu sadaka. Umefundishwa aina mbalimbali za sadaka na utoaji wake. Jifunze tu kutoa kwa moyo wa kupenda kabisa, kwa moyo wa kupenda kabisa. Mtolee Mungu kwa sababu unampenda Mungu kabisa.
Hata kama ni sadaka iliyoelekezwa na ina maelekezo kabisa ya moja kwa moja, mtolee Mungu kwa kumpenda kabisa. Mambo ya ajabu yanaendelea sana kwenye imani zetu hizi. Wakati mwingine unakuta mtu anafanya kitu na anataka atambulike kama amefanya. Umefanya kwa Bwana, si kwa mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Namna ya pili ni kwa njia ya kufunga na kuomba kwa mwendelezo na kwa mfululizo. Kwa mfano wa mtu mmoja tumemtaja hapa, anaitwa Daniel. Biblia inaandika kwenye kitabu cha Daniel sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3 na kuendelea. Ule mstari wa 3 unasema, nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia ya majivu. Mungu akajibu haya maombi. Unataka kukutana na Mungu kibinafsi, jifunze na jizoeze kuishi maisha ya kufunga na kuomba. Nyima mwili wako chakula, nyima mwili wako maji kabisa, kwa muda ambao umeuspecify, masaa 12, masaa 24, ukiweza masaa 48. Lakini ukiona huwezi kuweza masaa 72, unaweza kupiga masaa 12 kwa mfululizo, hata kama ni siku 5. Mungu anapendezwa sana na focus na consistency. Nilisema asubuhi, focus maana yake Mungu anataka uwe straightforward, ajue unataka nini. Watu wengi ukiwasikiliza kwenye maombi, hata kama wewe ungekuwa ni Mungu huwezi kuwajibu. Mimi nilikuwa kiongozi wakati fulani wa jumuiya ya wanafunzi waliookoka. Tukiwa tunaomba, siku moja Mungu akaniambia, hebu jifunze kusikiliza washirika wako wanavyoomba. Sasa unasikiliza mshirika anavyoomba na mnaombea mtihani wa taifa. Tunaenda kwenye mtihani, tunaombea mtihani, lakini unamsikiliza mtu anavyoomba. Baba, wajua kwamba mama yangu alishafariki. Sasa mama angekuwepo, yeye angekuja kufanyia mtihani. Mimi ndio tumaini pekee lililobaki. Baba ananitegemea, wako wadogo zangu wawili wamefanya nini? Kila mtu amekuja duniani kwa baraka yake. Unanisikia ninachosema?
Amen.
Wewe sio Yesu. Yesu ndiye anaitwa mkombozi wa ulimwengu. Wewe ni binadamu tu ambaye Suleiman anasema kama afavyo mnyama ndivyo atakavyokufa na mwanadamu. Tofauti ni moja tu, huyu roho yake itamrudia yeye aliyeiumba ili aihukumu, ila roho ya mnyama haina hukumu kwenye siku ile ya mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unanisikia ninachosema? Lakini Mungu anataka ajue kwamba unataka gari, unataka nyumba, unataka afya njema, unataka mavazi mazuri, unataka uwe na ndoa yenye furaha na amani, unataka huduma, unataka utumishi. Mungu anataka ajue. So be specific and focus on that. Itachukua muda mrefu kiasi gani? Endelea kuomba kwa mwendelezo bila kukoma. Andiko ni lile lile, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Luka 18 mstari wa kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hiyo ni njia ya ngapi? Ya pili. Njia ya tatu ya kukutana na Mungu kibinafsi kulingana na ujumbe huu ni kwa njia ya uaminifu na uelekevu wa moyo, kwa mfano wa Yusufu. Mwanzo 39 inatueleza habari ya Yusufu. Huyu mtu wa Mungu anauzwa sasa, yuko kule Misri, baadaye ameenda gerezani, baadaye ametoka amekuwa mtu mkuu. Halafu tunaona maisha yake na jinsi alivyokuwa. Lakini kabla hajapita pale, alipita kwenye mzani. Ule mzani ni wa mke wa bwana wake aliyemnunua, anaitwa Potifa. Anamtaka kimahusiano. Nilisema asubuhi ya kwamba jambo hili inawezekana lingeambatana na fursa mbalimbali. Tunaona watu wengi wanapata fursa mbalimbali kwa sababu ya vitu kama hivi. Unaweza ukafika ofisini, umepata ajira, bosi wako ni mwanaume, lakini msaidizi wake labda amempa cheo cha chini yake, au hata kama sio msaidizi, Ni mke wake, lakini yupo pale kwenye kampuni anaangalia kila kitu. Anavutiwa na wewe, anaanza kukuhitaji kimahusiano. Sasa kibinadamu unajua kabisa ya kwamba nikitembea naye nikawa na mahusiano naye itaweza kuniimarishia kibarua changu kazini, kwamba ikitokea hapa inapigwa redundancy, wapunguze idadi ya wafanyakazi, mimi nitabaki. Na inawezekana naweza nikaanza kuongezewa safari za kikazi, napata marupurupu na posho mbalimbali, naweza nikapandishwa na cheo. Unajua kuna mtu mmoja alisema dhambi ni tamu, lakini matokeo yake ni mabaya. Unaona, ukienda kufanya money laundering, unatakatisha fedha, unakuwa huko kwenye kampuni, kitu cha milioni 2 unakiandikia milioni 2 na laki 5. Vikiwa vitu vinne au vitano, haukosi milioni 3, milioni 4 kwenye kila project inayofanyika. Hizo fedha ni tamu kwa sababu ni nyingi, na wakati mwingine huzijastolea jasho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini hautadumu. Hautadumu. Watu wanaodumu ni wale waliojengwa katika misingi ya haki. Haki ndiyo inayoinua watu, ndiyo inayoinua taifa. Usipokuwa mwaminifu, unaweza kupata mafanikio kwa muda, lakini kwa habari ya kudumu katika njia ya Bwana, hata siku ile atakayokuja Yesu Kristo, si rahisi. So Yusufu anatuambia, nifanye ubaya mkuu namna hii nimkose Mungu? No, haiwezekani. Hawa ni watu waliokutana na nani? Na Mungu kibinafsi. Kama hujakutana na Mungu si rahisi. Si rahisi. Wewe hujasikia huko mitaani mama mmoja anaenda kuomba moto kwa jirani yake, anamwambia hebu nenda ndani, moto huko ndani, mimi niko hapa na labda napembua mchele. Anaingia ndani, anakuta mama yule anachemsha nyama. Anaiba nyama, funyango moja anadonoa, aonje. Yaani mambo ya ajabu yanaendelea. Mwingine anaenda jehanamu kwa sababu tu aliiba vingango ya nyama kwenye mboga ya jirani yake wakati ameenda kuomba moto. Unaweza ukamlaumu, lakini hamna kitu kibaya kama umaskini. Mimi nakwambia, kila siku nakwambia, na nitarejea kukwambia zaidi na zaidi. Umaskini unasababisha watu wanafanya vitu vya ajabu sana. Lakini pamoja na mambo mengine ni matokeo ya watu kukosa uaminifu na uelekevu wa moyo kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Njia ya nne ni njia ya kufuatisha maelekezo ya Bwana, kwa mfano wa Samueli ambaye hakuliacha neno la Bwana lianguke. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19, maandiko yanasema hivi: Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Nimesema hivi, njia mojawapo ambayo unaweza kuitumia kukutana na Mungu au kukutana na Bwana kibinafsi ni kufuatisha maelekezo ya Bwana. Mfano tunaopata kwenye Biblia ni wa Samueli, hakuliacha neno la Bwana lianguke. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nataka niseme kitu muhimu sana hapo. Ugomvi mkubwa wa Mungu na wanadamu, wengi tumeamini ni dhambi, na mimi nakubaliana kabisa ni dhambi, lakini nakuongezea kitu kingine. Kwani dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Kwani kuasi ni nini? Unaambiwa fanya hivi, unajua natakiwa nifanye hivi, unafanya hivi. Si ndio maana yake? Unaambiwa hivi, tokea ule mlango, unasema wewe vipi bwana, kwani usio mlango? Unatokea hapa, umeshaasi sheria tuliyokupa. Kwa hiyo dhambi iliingia kwa sababu mwanadamu hakufuatisha maelekezo ya Mungu. Utagundua hivi, ugomvi mkubwa wa kihistoria wa Mungu na mwanadamu ni maelekezo yake. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu kwenye Mwanzo sura ya 17, anasema hivi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Kuna tofauti kati ya ukamilifu na utakatifu. Usichanganye. Perfection and holiness, two things different. Utakatifu ni matokeo ya usafi wa moyo.
Kujilinda mbali na dhambi, kujihifadhi kuwa safi mbele za Bwana, kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu. Ukamilifu manake ni kutimilika katika sheria yote ya Bwana, kwa sababu maandiko yanasema yeye aliyekuwa kamili katika mambo 9 akakosa katika jambo moja, amekosa juu ya yote. Mungu hataki tu uwe mtakatifu, anataka pia uwe mkamilifu mbele zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Unasoma habari ya ahadi ya Ibrahimu, nitakupa mfano kwa nini inachukua wakati mwingine muda mrefu Mungu kuachilia kitu alichokwambia. Ibrahimu, tufanye hesabu ya kawaida. Ibrahimu aliona yale maono au aliambiwa na Mungu akiwa na miaka 75 kwenye Mwanzo 12. Anapompata Isaka ana miaka 100, manake ni miaka 25. Sasa ukisoma Biblia vizuri utagundua hivi, mke wa Ibrahimu alitangulia kufa, yani Sara. Sasa ukichukua ule umri wa Sara aliyokufa nao, halafu ukachukua na umri wakati anampata mtoto. Sara anapompata mtoto alikuwa na miaka 90. Bwana Yesu atusaidie sana. Anapofariki ana miaka kama 120 na kitu hivi. Kwa hiyo Sara kutoka kumpata mtoto mpaka kufa alikuwa na miaka mingapi? Ilipita kama 30 na kitu. Ukichukua na ile miaka ya kusubiri 25 inakwenda kama 60 hivi na mbili. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaweza kusema nini? Tunaweza kusema Ibrahimu ilimchukua miaka kama 60 hivi kushuhudia sasa ule ukamilifu wa Mungu mpaka anaondoka. Unanisikia ninachosema? Okay, hiyo inaweza kuwa ngumu. Chukua basi hesabu ya kawaida. Ibrahimu aliona ndoto ile akiwa na miaka au yale maono na miaka 75, lakini alikufa na miaka 175. Tafsiri yake nini? Biblia inasema Ibrahimu akafa mzee sana, ameshiba siku, miaka 175. Kwa hiyo ilimchukua karibu miaka 100 hivi kutembea kwenye ukamilifu wa Mungu. Lakini tunasema hivi, hata kama itachukua miaka mingapi, vile umekutana na Mungu kibinafsi, lazima udumu katika uelekevu wa Bwana na uaminifu wa Bwana na katika ukamilifu wake, hata yale mambo makubwa ambayo Mungu amekuandalia yametimia. Sema amen. Haleluya. Ndiyo namna ya tano. Kabla sijaenda hiyo namna ya tano, ni kuonyeshe mfano mdogo. Paulo alipoenda kwenye kanisa la Wagalatia anasema, nastaajabu sana kwa sababu mnamwacha yeye aliyewaita upesi. Hivi umeona washirika wa siku za leo? Umewaona eh? Kwa nini siku hizi hauimbi kwaya? Mimi nilikuwa naimba kwaya siku ile niliyolidi nani wimbo, kiongozi wa kwaya akasema mimi naimba sauti ya 12. Eti hilo neno limesababisha ameacha kuimba kwaya. Kwani ulikuwa unamwimbia kiongozi wa kwaya? Unamwimbia Mungu. Sasa mbona umeacha kwenda kanisani? Kuna mshirika mmoja aliniambia, yani wewe, yani nilienda siku ile akasema, hivi hii nguo yako umeivaa au umeitundika? Yaani mtu mmoja alicomment nguo yako, umeacha kuja kanisani. Do you love God? Unampenda kweli Mungu? Mungu aliua mtoto wake kwa ajili yako. Wewe unamwacha Mungu kwa sababu mtu amecomment nguo yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Halafu kesho tunamuita huyo mshirika kwenye ofisi ya mchungaji. Unajua wakati mwingine tu wa kweli, ukija kanisani umeitwa na mchungaji na anakuuliza kwa nini hujaja ibadani, wewe sema tu mchungaji niombee tu kwa kweli. Unajua kuna bwana mmoja kwenye Biblia anasema Bwana nisaidie tu kutokuamini kwangu. Yaani wewe tumwambie akusaidie tu basi. Lakini sababu kama hiyo, unajua mchungaji nilichelewa kuamka. Sasa nilipoangalia saa naona kama imeshafika saa 3 kamili tayari. Nikajua mpaka nijiandae nitafika nimechelewa, nikaona aibu kufika nimechelewa. Do you love God? Bwana Yesu atusaidie sana.
Na staajabu kwa sababu mnamwacha yeye aliyewaita upesi na kugeukia injili ya namna nyingine. Unaanza kwenda kwenye injili ya namna nyingine. Hii ya kufuatisha neno la Bwana uitaki. Hii ya kufunga na kuomba unaanza kuwa uitaki. Unataka injili ya popcorn, kufumba na kufumbua, una gari, una nyumba, una nini, una nini. Biblia inasema mambo ambayo Bwana aliwaandalia wampendao, ambayo bado jicho halijayaona, wala sikio halijasikia, wala moyo wako bado haujawekewa ndani. Mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie siku ya leo, yako mambo makuu makubwa sana mbele yako. Mungu hahitaji miaka 10,000 kuyatimiza. Mungu anahitaji kwanza abadilishe taswira yako wewe kwa kukutana na yeye kwanza, ujue Mungu jinsi alivyo. Ukishajua jinsi alivyo, itakuwa rahisi wewe kuyapokea hayo mambo ili yakufanye uwe salama katika wokovu wako na maisha yako, na baada ya hapo uzima wa milele. Mungu afurahia akupe gari ikufanye uanze kuchelewa kuja kanisani. Mahusiano yako na Mungu ni bora kuliko kitu kingine chochote. Namna ya tano nimesema njia ya kusoma na kutafakari neno la Mungu kwa mwendelezo na kwa mfululizo. Daudi anatuelekeza kwenye kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Jifunze kusoma neno la Mungu. Mtu asikusomee Biblia. Soma mwenyewe, soma taratibu, soma kila siku, soma kwa utaratibu, soma kwa mwendelezo. Biblia iko wazi, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Unaposoma Biblia inakutengeneza kuwa mtu yule Mungu anataka uwe, ili akupe mambo makuu. Unaposoma Biblia inaweza kukupa maelekezo ya kufanya ili ufike kwenye ukuu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima tukubaliane, ukuu sio maarufu, sio jina kubwa. Ingawa ukifika kwenye mambo makuu lazima utakuwa maarufu, lazima utakuwa na